Nyinyi ndio mmemwaga hii takataka hapa.
Gani?
Hii takataka iko hapa.
Ah, mimi sifanyangi kazi ya takataka.
Eh, jambo.
Jambo.
Leo umemwaga takataka hapa?
Nauliza. Mimi sifanyangi kazi ya takataka.
Na si takataka imemwagwa sasa ina mkokoteni.
Hata ukiangalia hii nimebeba simiti.
Eh?
Hii imebeba simiti. Nataka kubeba simiti.
Uko sure si nyinyi mmemwaga hii takataka hapa?
Sio mimi.
Ni wewe. Na mlimwaga hapa na ukaenda hivi.
Hapana.
Eh?
Hii ni simiti, hii nimetoka kubeba saa hii.
Sasa unaniambia simiti na mimi nimekuona.
Hii ni simiti.
Eh?
Nataka hata saa hii nataka kubeba simiti, nataka kumwaga hapa senior hapa.
Sasa unaona nikiwa mjinga sana nisikulie nikuambia.
Hapana.
Unataka kuniambia na kufananisha?
Majua ni vizuri confirm, sio mbaya. Ni vizuri confirm.
Eh? Hii takataka ni wewe umemwaga. Na hakuna kitu unaniambia. Na mlikuwa watu vijana watatu. Eh? Na mkaenda hivi.
Acha nikwambie kitu.
Mkakimbia hivi.
Mimi ni mzae, mimi sinanga na mimi siwezi kudanganya. Maana kazi ya takataka, mimi siwezi fanya kazi ya takataka. Serious, nakwambia ukweli.
Unajua hii mkokoteni nimeimaki vizuri sana. Na ilienda trip ya kwanza. Okay, sikukuwa lakini nimepata information. Hiyo mkokoteni imeenda hapa trip mbili. Hmm? Si unaona hata hiyo mkokoteni iko na maji pale.
Maybe ni watu wengine.
Si unaona ile ni maji hata nikiwa hapa nasikia inanuka hiyo takataka hiyo.
Hiyo ni mchanga nilikuwa nimebeba. Hiyo ni mchanga nilikuwa na
Na unajaribu kunipiga Kiswahili. Nafikiri ita eh? Mwanaume.
Hiyo ni mchanga nilikuwa nimebeba. Na mchanga mmoja mvua imenyesha.
Mimi nataka uongee ukweli yako. Kama hutaki tukosane.
Hapana, ni mchanga nilikuwa nimebeba, sina kwambia ukweli.
Hmm?
Mchanga ilikuwa na maji, sasa ningefanya nini?
Lakini wewe unaona ni haki takataka ikimwagwa hivi?
Ah, hiyo sio mzuri.
Ha?
Sasa kuna wale hao watu wanatoka kwa maplot huko alafu wanakuja wanaweka hapo. Alafu kwa jamaa kuna siku wanabeba kwa wiki mara moja wanakuja wanabeba hizi.
Hmm. Sasa hapa mpaka biashara ifanyiki hapa.
Sio ati inawekwa hapo.
Biashara ifanyiki. Inanuka inanuka, hawa watu wamecomplain. Sasa imebidi sasa hata kazi ni mingi tunashinda hapa tumegoja hawa watu. Juu mnatupa takataka hapa. Hmm? Chawe kwanza nikuitishie gari kwanza.
Sio mimi mwenye nimebeba hizi vitu, nakwambia ukweli. Hata tukienda hata hao watu wananijua hapa vizuri sana hawa.
Sasa niambie bana.
Nabebanga vitu hapa ndani.
Akina nani hao wanakujua?
Hawa wananijua mzuri sana.
Na siwaite. Hmm? Hello Korir. Nimepata moja. Umeenda wapi? Okay. Silete gari. Hapo kwa hiyo nini ya Kenya Power hapo. Sawa, kuja unikibizie huyu kwanza. Ah. Okay. Ati ulikuwa unasemaje?
Mimi nawaambia hata ukiuliza hao wazee wananijua mzuri sana. Hao wenye wamekaa hapa.
Sasa mimi nimeshida hapa. Kazi yangu imekuwa kuangalia watu wa takataka. Na hii mkokoteni nimeimaki ilikuwa ya blue. Hmm? Na hiyo takataka inatoka huku inakuja hapa. Sasa hii unaendea ingine huku. Alafu unadanganya unaendea simiti.
Ah, mimi naenda hapa Priloma, mimi nimeandikwa na Priloma Hardware.
Hmm.
Mimi nimeandikwa na hardware hapa Priloma.
Okay.
Hata saa hizi wakipiga, hata nikipiga simu saa hii watakwambia huyu mtu alikuwa amebeba simiti saa hii.
Hmm. So si wewe.
Sio mimi nimeandikwa na Priloma. Priloma Hardware iko hapa hivi. Hata saa hii wamenipigia simu niendee tena simiti nyingine sasa.
Okay. Kwa unaendea simiti huko. So si mambo na takataka.
Niendee simiti nyingine. Mimi mambo ya takataka sifanyangi mambo ya takataka.
Lakini hii kazi si mzuri, hata wewe umeshuhudia si mzuri.
Hii kazi unajua kuweka vitu hapa hivi hata mimi nashindwa watu wanaonekana vitu. Badala wapeleke bottom line wanaweka vitu hapa.
Ah.
Hata hiyo ukipigia boss wangu Priloma Hardware hapa ndio ameniandika hiyo kazi.
Mhm. Okay.
Kama ni simiti 5 6 mimi ndio nabeba. Alafu hiyo simiti nyingine kubwa na hiyo kwa gari.
Ah. Okay. Wacha nipigie huyu jamaa asikuje. Unajua nilikuwa nimekuitishia gari. Nilikuwa nataka hata nilikuwa nikuweke pingu ni vile nisahau.
Okay.
Ah, lakini sasa kama wewe umesema nifanya kazi nini, wewe enda uendelee na kazi yako.
Haina noma bwana.
Okay?
Majua mimi ni mtu nimekoma, siwezi kudanganya.
Eh, lakini sasa salimia watu nyumbani pale. Ilikuwa ni prank.
Ay, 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 ay.
Eh, umepatikana kiongozi. Uko vipi lakini?
Hawa jamaa wameniingiza box hapo wanaanza kusema ati nimebeba takataka nimeweka hapo bwana.
Ate
Mm.
Eh bwana.
Mm.
gani?
Ati hizi na mimi nafanya kazi ya hardware bwana.
Ah, wewe si anachukua huko.
Ndio ameniambia ni kijana mzuri, lakini ilikuwa ni mchezo, ni prank tu, tulikuwa tuna prank.
Eh?
Sasa lakini uko fiti eh?
Ah, nimeshukuru sana. Niko fiti sana.
Eh, si tunaweza ipost hii video.
Ah, haina noma.
Iko fiti eh?
Mimi naitwa Peter Wamalwa.
Wapita wa Marwa. Wa Marwa.
Wamalwa kutoka Kitale.
Kutoka wapi? O Kitale. Oh, sasa hapo Kitale unaweza salimia beshte yako mgani unamjua.
Mtu mwenye anajua sana, mtu mwenye anasalamia ni bibi yangu hapo nyumbani.
Okay. Toi nini hivyo?
Watoto, acha nianze na bibi yangu Pamela Kisiang'ani.
Mhm. Yeah. Okay.
Alafu watoto niko na Jimmy Wamalwa na Esther Wamalwa na Gibson Wamalwa.
Uh-huh. Mm. Yeah. Okay.
Yeah.
Sa bro, all the best eh?
Yeah.
I think wacha nikate audio nikutumia hata kitu ya chai.
Okay, sawa. Nashukuru sana.
Si ndio?
Okay, sawa. Ah, poa, haina noma.
Sawa. Wacha niku sahi sahi.
Okay, sawa.
Mm.
Hey, nilikuwa nashangaa bwana.